Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Uko nami Joyce Kiria, ukipenda niite Superwoman. Leo katika kipindi tuko na mwanaharakati kijana, young feminist kutoka pande za Morogoro. Tumekuwa tukishirikiana naye kwa karibu katika kazi ambazo tunazifanya, masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya Wanawake Live Network, lakini pia mambo ya Wadada Center, kazi zote ambazo tunazifanya ndani ya Wanawake Live kuwainua wanawake, watoto, wasichana, tumekuwa tunashirikiana naye kwa karibu. Leo tuko naye ndani ya kipindi. Kwa hiyo wakazi wa Morogoro, maeneo jirani, mnaweza mkakaa mkao wa kula, kwa sababu sasa hivi huduma hizi zimekufikia. Vile vile tutakuwa na masuala ya Wanawake Live Network katika maeneo mbalimbali ambayo tunaendelea kuunda mtandao huu wa kuwainua wanawake kiuchumi. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kupungua, nilishare na nyie kwamba siku za nyuma wakati nipo pitia masuala ya uzazi nilinenepa sana, lakini nilifanikiwaje kurejea mwili wangu wa kawaida na nimerudi kwenye urembo wangu kama kawaida. Nitashare siri hiyo na wewe, kwa hiyo usitoke hapo ulipo.
Wanawake Live.
Karibu, hii ni Wanawake Live. Tunaanza na Warda kutoka kule Morogoro, mwanaharakati kijana huyu ambaye kwa sasa tunashirikiana kwa karibu kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, Wanawake Live Network, kuwajengea wanawake uwezo wa kiuchumi, kusaidia wasichana ambao hawako mashuleni, wako majumbani, maarufu kama Wadada Center. Warda, karibu sana ndani ya Wanawake Live.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Tuambie Warda ni nani kwa kifupi, yule ambaye akufahamu, amekuona ndani ya kipindi, unafanya nini, we ni nani? Karibu.
Okay, shukrani Le Superwoman. Kwa majina naitwa Warda Makongwa. Ni mtangazaji, mpigania haki, mpenda maendeleo, mwanaharakati nayeuchukia umaskini.
Warda, tumekuwa tunashirikiana sana katika harakati hizi ukiwa Morogoro. Hebu tuambie wakazi wa Morogoro na maeneo jirani wamepokeaje harakati ambazo tunazifanya kupitia Wanawake Live, lakini na platform ambayo wewe unayo unaitumia kule Morogoro?
Mwanzoni sisi tulikuwa tunajitahidi sana kufanya hizi jitihada, lakini wenyewe kina mama wanaturudisha nyuma.
Kivipi?
Unapata kesi, si ndio? Unaichukua ile kesi, unaanza kuhangaika nayo kwenda sehemu husika, labda tunaanzia labda dawati, sawa, la maendeleo ya kutetea haki la jinsia, si ndio?
La jinsia, polisi.
Polisi pale tayari umeshafika pale, dawati umeshaanza kukupa ushirikiano wa kutosha, yule na mumeo wanasameheana. Umeona?
Ya, hiyo ipo. Ipo sana.
Kwa hiyo ile sasa ilikuwa inaturudisha sisi nyuma kwamba wewe umeshaanza na moto kwa ajili ya kumfundisha yule na mwingine mwenye tabia kama yake, lakini mwisho wa siku sasa hatufiki mbali. Umeona? Lakini sasa hivi wakina mama wamenyanyuka, wameamka, wameona. Unajua kuna ile ukishamwona mwenzako amesaidiwa na tayari akafanikiwa, na unakuwa unapata ile wivu kusema kwamba kumbe pia na mimi naweza nikatoka kwenye haya manyanyaso. Kumbe pia naweza na mimi nikanyanyuka. Mbona huyu ni mwanamke mwenzangu? Kwa nini Joyce kamsaidia ashindwe kunisaidia na mimi? Kwa nini Warda kamsikiliza ashindwe kunisikiliza na mimi? Kwa mwisho wa siku mambo yamekuwa mazuri.
Moja ya jambo ambalo pia tunafanya kwa karibu na Warda ni kusaidia wasichana ambao hawaendelei na shule, wanaitwa drop out, hawakupata nafasi ya kuendelea na masomo yao, wako majumbani, hawana kazi, hawana ajira. Kituo chetu cha Wadada Center kinawasaidia bure kuwaweka, kuwafundisha na hatimaye kuwapatia kazi za majumbani kwa maslahi mazuri. Hebu tuambie kwa upande wa Morogoro, hilo limepokelewa vipi?
Tukizungumzia Morogoro tunazungumzia Morogoro na viunga vyake, sawa? Morogoro ina sehemu nyingi. Morogoro ni mkoa mkubwa sana. Morogoro hiyo hiyo tunaangalia Mikumi, Morogoro hiyo hiyo tunaangalia Kilombero, Morogoro tunaangalia Matombo, tunaangalia Kiloka, Doma, sawa? Na ndio ambapo hata huko Dar es Salaam mtu anataka msichana wa kazi, utaona anapiga simu, Morogoro utapata msichana kazi na vitu kama hivyo. Umeona? Ni asilimia ndogo sana, sijui Wazalamu wafanyaji kazi za hizo sijui, lakini asilimia ndogo sana umkute nitapata msichana kazi da, asilimia chache sana. Lakini unakuta kuanzia Morogoro kwenda mikoa mingine. Kwa hiyo nikizungumzia Wadada Center haswa kwa mkoa wa Morogoro, imegusa na imepokelewa vizuri, sawa, kwa tafsiri nyingine. Vile vile imefanya kuweka uelewa chanya kwa wadada na hata wazazi wao pia.
Kwenye hii programu ya Wadada Center, moja ya jambo kubwa ambalo tunapambana nalo ni swala la ukatili na unyanyasaji. Waajiri wengi wamekuwa na tabia hizo. Sijajua wewe kwa upande ule wanalipokeaje?
Kiukweli kwanza sasa hivi watu wanaogopa. Joyce, mtandao umekuwa mkubwa sana. Mimi nikwambie tu nikupongeze kwa hiki kipindi, cha Wanawake Live, ukaja Wanawake Live ikazaa na mtoto mwingine ambaye ni Wadada Center.
Mhm. Wadada. Mm.
Kipindi hiki cha mama na mtoto kimekuja kuleta maendeleo makubwa. Maendeleo makubwa ni kwambia makubwa na maanisha sasa hivi mwajili kama mwajili, hata kama kuna vitendo vya unyanyasaji wa ukatili wa jinsia anafanya kwa mtoto wa kike, sijui akajifiche wapi, sijui, kwa sababu wameelimika kwanza, vile vile wamekuwa waoga kwa sababu tu waliowafanya wenzao wameona sasa hivi wako wapi.
Mhm. Mm. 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 Sawa sawa.
Lakini yote kwa sababu hatukunyamaza kimya, tulisimama, tulipambana.
Yeah.
Na kingine, mtu akisikia Wadada Center lazima aheshimu zaidi. Kama alikuwa akiheshimu kwa 80% basi anapanda mpaka 100.
Mm.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Anafikiria kama mwanzoni nilikuwa nikifanya kile kitendo na bado nikachukuliwa sheria. Sasa hivi kuna Wadada Center. Mdada anapata mafunzo.
Mm.
Mdada anatakiwa nimlipe kiwango cha mshahara shilingi 100,000.
Mm.
Kana kwamba hiyo ni pesa ambayo unakuta hata mtu ameajiriwa kwenye office analipwa hela hiyo.
Mm.
Umeelewa?
Leo hii mdada naye analipwa.
Lakini mdada naye analipwa. Kwa hiyo ni kazi ambayo inatakiwa kuheshimiwa.
Mhm.
Ile ni kazi yake kama zilivyokuwa kazi nyingine ambazo sisi tunatoka tunakwenda maofisini kwetu asubuhi, basi naye yuko pale nyumbani.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu unajua hawaelewi tu. Kabla mimi sijaamua kukuchukulia sheria ama Joyce hajaamua kukuchukulia sheria ya kukupeleka kunako stahili, wewe unamnyanyasa mdada wa kazi. Mdada wa kazi mwenyewe anaweza akakufunga.
Mm.
Kwa nini? Au anaweza akakufanya kitu kibaya. Mtu unayemwachia mtoto, unayemwachia chakula chako ambacho unakula wewe, lese na familia, watoto wako, mumeo, unamfanyia kitu cha unyama.
Mm. Mhm. Mm.
I say, hujitambui.
Unakuwa hujitambui
Kwa hiyo wazazi wameelewa sasa hivi. Pia wadada nao imewafanya waweze kuelewa zaidi na kuithamini zaidi, kwa sababu kuna siku nilipata simu, niko ofisini, simu kama mbili tatu, tayari wameshaajiliwa, wapo kwenye ajira zao, lakini wanatamani kutoka kuja kwenye kituo cha Wadada Center wapate mafunzo na vile vile wazidi kujitambua zaidi.
na kuithamini. Mm. Wadada Center.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba na wao wanaipenda kazi yao, na wao wanatamani kufika mbali, na wao wanatamani kuheshimiwa, na wao vivyo yaani hivyo.
Mm.
Na ukawa unampata mwajiri mzungu, waajiri wengine wanaleta wafanyakazi wao kwamba huyu hapa wa kwangu, hebu apate kidogo na mafunzo ili azidi kuwa bora.
Kabisa. Mm. Wow.
Wanawake Live.
Inafahamika anachokipenda mwanamke kinapendwa na wengi. Basi tangaza bidhaa yako au huduma yako ipendwe na itambulike na wengi. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show. Wasiliana nasi kwa simu namba au tuma barua pepe kwenda sales@wanawakelivetv.com. Wakumbushe wateja wako kuhusu biashara yako au itambulishe biashara yako kwa wateja wapya. Tangaza kupitia WanawakeLive TV Show, East Africa TV pekee.
Hii ni Wanawake Live, tunaendelea na tuko na Warda. Kwa sasa tutazungumzia kidogo mtandao wetu wa Wanawake Live Network ambao umejikita kwenye masuala ya ujasiriamali. Warda, tupe mrejesho masuala ya kumwezesha mwanamke kiuchumi. Tumetengeneza mfumo rafiki wa kusimamia biashara na fedha zao, kutangaza bidhaa zao, kuwasapoti ili waweze kukua, wawe wajasiriamali wakubwa. Nalo likoje kwa upande wa Morogoro?
Mkoa wangu kwanza najivunia kwa sababu wanawake wanapenda sana mikopo.
Mhm.
Wanawake wa Morogoro wanapenda tena, hawaogopi.
Wanapenda mikopo. Mm.
Umeona? Wanajitahidi kuzitumia hizi fursa.
Mm.
Sawa? Tena hapa wale ambao mbalimbali wale wananiambia, hebu mjaribu kuzungumza Joyce, tunafanyaje na nini, angalau tu hata kunong'oneze.
Mm. Mm. Kabisa.
Nakumbuka kuna siku ni katika maongezi nishia kuambia kwamba hivi vikoba tunaviangalia katika swala zima la udogo, lakini hawa kina mama wananyanyuka, wafanyabiashara wanazidi kufika mbali.
Mm. Kabisa.
Mimi mwenyewe Warda najivunia.
Mm.
Najivunia kwa sababu Joy, mimi nimeweza kufanya biashara nikiwa na umri mdogo sana.
Mhm.
Mimi niko chuo, babangu anafanya tu kulipa ada, lakini mimi kama mimi masuala madogo madogo yote mimi mwenyewe nachukua viatu Mombasa, narudi naweka, nafanya hivi na hivi.
Uko unajiendesha mwenyewe. Mhm.
Hivyo nimeanza kufungua duka na safiri bado mdogo, hata kama nashikwa mkono, lakini bado kwenye akili yangu inanifundisha nizidi kukua, kukua, kukua.
Wow. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi Tangu nimeingia ndani ya Wanawake Live Network, nashukuru Mungu, nilikuwepo kwenye namba 8, lakini nimeshakaribia kufika 50, nafikiri nitapanda mpaka 100.
Mhm. Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Nilikuwa najikuta nafanya kazi nyingi, navuja jasho, lakini mwisho wa siku sioni matunda ya kazi yangu ambayo nafanya.
Mhm. Mhm.
Na hii maradhi haya si mimi, ni wanawake wengi ama wasichana wengi ambao wanaona kwamba yule alikuwa ana mtaji mkubwa au ana biashara kubwa, lakini unajistukia ghafla uelewi, umedondoka.
Mhm. Mhm. Umedondoka.
Hii ni kwa sababu mwanzoni sikuwa naelewa nini maana ya kupata elimu ya kufungua mtaji wa biashara na kuukuza mtaji wa biashara, sawa, ukiwa upo katika tunasema system inayotakiwa.
Mhm. Mm. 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 Kabisa ya kibiashara.
Lakini muda huu hata nishinde ofisini kwangu kuanzia asubuhi. So kwanza muda mimi mara nyingi wa kutembea biashara yangu nakuwa sina.
Mm.
Naingia asubuhi kazini saa 2, natoka saa 11 jioni.
Mhm.
Lakini tangu nipo na Wanawake Live Network, nashukuru kwa sababu nakuta kila kitu kimewekwa kwenye kitabu husika.
Mm. Mm.
Kwa sababu mtaji wako hata kama ni mdogo, utajikuta unajizalisha wenyewe kama wenyewe.
Mm. Kabisa.
Namba 1. Lakini namba 2, namna gani ambavyo unaweza ukaitangaza biashara yako kwa ule ule udogo uliokuwa nao kupitia hiyo hiyo Wanawake Live Network.
Mhm. Mhm.
Sawa?
Mm.
Namba 3 ni namna gani ambavyo unaweza ukaipenda. Unajua kuna mtu biashara kafungua, lakini kwa sababu kamuona Warda kafungua biashara, na mimi ngoja nifungue biashara.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku anakuta anateketea, mtaji unaondoka na sio lengo. Lengo ni kuweza kufikia pale ambapo unapopataka.
Mm.
Lakini ukiona kwamba umefungua kwa sababu mwingine kafungua, lakini wewe ile hauna elimu nayo, unajikuta unaanguka.
Tungali bado tuko na Warda ndani ya studio za Wanawake Live na tumezungumza mengi ya kiharakati, lakini tunakumbuka tuliambiwa, tulipewa kama mrejesho kutoka kwa Wanaume Live. Mzee wa Upako alisema wanaharakati wengi wanawake hawaolewi, hawana ndoa, na wakiwa nazo basi zinakuwa kidogo zina changamoto. Hebu tusikie kwa Young Feminist Warda, kwa upande wako umeolewa, una mahusiano, tuambie upande huo, kwa sababu tunajua kuna wakina mama wengi, wadada wengi wanashindwa kuendelea mbele kwa sababu ya mahusiano, wanakutana na changamoto kwenye mahusiano na ndoto zao zinakufa. Tupe experience yako.
Mimi naye niongeza kilo Joy. Kwani unanionaje?
Ah, mimi sija.
Ngoja nikwambie Joy, unajua
Umeolewa? Ala. Swali linakuwa gumu. Una boyfriend?
haki ya Mungu. Mimi niliolewa, lakini nikapata mitihani ya kibinadamu miwili mitatu.
Mhm. Mhm.
Lakini tupo, yani tupo.
Hao mpo vipi?
Yani tupo, yani Joy, tupo. Yani tupo kwa sababu tuna amani, si ndio? Ni kwamba nina amani. Unajua kwa maisha tuliokuwa nao sasa hivi mahusiano yapo, lakini tusiyape asilimia nyingi sana kwenye maisha, kwa mimi ninavyoona na kwa uzoefu wangu.
Na kwa uzoefu wako. Hebu tupe uzoefu wako.
Nakwambia kwamba nilikuwa na mwenzangu, lakini kuna mitihani ya kibinadamu ilijitokeza. Wanasemaga kwamba kama kitu ukifahamu unaweza ukawa unaongea vitu tofauti tofauti, lakini kwa sababu bado tuna ule ubinadamu, ni watoto ambao tumelelewa vizuri, hatukuzifanya zile tofauti zikatufanya maisha ya harakati yasiendelee. Sawa, tofauti kule zimejitokeza, basi wakati tukiendelea na maisha mengine pia harakati nazo zinaendelea. Kwa hiyo hii pia inakuwa funzo kwa watu wengine kwamba unapopata mitihani katika maisha, yawe ya mahusiano, yawe ya ndoa, yawe ya uchumba, usifanye maisha ya kutaka kumkufuru Mungu na ukaweza kushindwa kuendeleza harakati nyingine.
Wanawake Live.